Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Bestinaso wa Masuspenda, Mr. Chaka Tuchaka, wananiita mfalme wa Chaka Tuchaka. Leo niko kwa ajili ya kuzungumzia hili jambo ambalo kila mtu karibia analipigia kelele kwenye mitandao, swala la Chaka Tuchaka. Nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, ni kwamba kwanza, unapokuwa mwanamuziki ukaweza kupiga Chaka Tuchaka, tayari wewe ni mwanamuziki mkubwa, mwanamuziki ambaye uko kwenye level ya wale wanamuziki wakubwa. Ukizungumzia wanamuziki wakubwa, kuna watu wanasema tu hawajui. Ni kwamba kwanza kabisa tuende kwenye mifano ya hawa ndugu zetu, mfano watangazaji. Wamekuwa mara nyingi wanapigia sana kelele hili swala la Chaka Tuchaka, mara hivi muziki nini kule na huku. Nataka niwaambie kwa mfano, nyinyi watangazaji, ndugu zangu watangazaji, hivi ni nani mtangazaji mkubwa au mtangazaji ambaye anaongoza kuchukua tuzo nyingi ambaye anaweza kuwa anamzidi Dijaro? Dijaro anasikilizwa na watu gani? Watu wa Chaka Tuchaka, watu wa maporini. Lakini tuachane tu na hivyo, tuende kwenye matamasha. Kuna matamasha makubwa. Sasa hivi ukisikia watu wanaanza kuzungumzia matamasha, ni kwamba watakwambia tunakwenda kupeleka tamasha fulani mkoa fulani, mkoa fulani. Maanake ingekuwa tauni ni nzuri, mngefanya basi mjini. Lakini hiyo chaka mnayoisema leo ndio ile ile ambayo mnaipeleka kila siku kwenye matamasha yenu makubwa, kwa sababu mikoa ndio hao watu ambao nyinyi mnawadharau. Sasa tu tuambie, tumechoka maneno yenu, tumechoka visilani vyenu na wivu zenu tumezichoka pia. Ni kwamba tuna uwezo wa kuambia sasa watu wa mikoani wakatae matamasha yenu, kwa sababu nyinyi mnawadharau watu wa Chaka Tuchaka, lakini hao ndio mnawapelekea show zenu mikoani na hao ndio wanaingia kwa support nyinyi. Kwa hiyo lazima tuwe tunazungumza vitu, lakini tuwe tunatengeneza na fikra baadaye, tufikirie nyuma. Dar es Salaam kuna nini ambacho mnaweza mkasema kinawazidi watu wa mikoani? Dar es Salaam tuna njaa tu. Watu kila siku tunaona watu mara wametolewa nje, makodi, vitu vimefanyaje, lakini hawa watu ambao wanatolewa nje wanafukuzwa kwenye manyumba ya kupanga ndio wale wale ambao baadaye wanazibania pua, oh, Chaka Tuchaka tuna sijui nini. Tuache hivyo vitu, ni vitu vya kizamani vya kishamba sana. Chaka Tuchaka inatakiwa iheshimike sana. Leo Dijaro anachukua tuzo kila siku kwa sababu ya watu wa Chaka Tuchaka. Lakini kama ambavyo nimewaambia, matamasha makubwa ambayo tunayasifia yanapigwa huko huko mikoani kwa watu wa Chaka Tuchaka. Kwa hiyo Chaka Tuchaka inatakiwa iheshimike, sio idharaulike. Watu tuheshimu kitu kinaitwa Chaka Tuchaka. Hebu tu tuulizane. Kuna watu wengi sana wako mjini wanajifungia ndani, wanasema wanajibrand, lakini hao hao ndio watu wa kwanza inapofika saa 12 jioni kuwatafuta watu fulani ili wakawasifie, wawanunulie chakula cha jioni, wawapige vinywaji, waenjoy bata. Sasa wewe utakuwa unalinda brand gani kama unategemea maisha kwa sababu ya kuhudumiwa na mwanaume mwenzako au mtu fulani? Ni mambo ya kishamba na mambo ya kizamani sana. Mimi naona ni watu hamna akili, watu wengi ni wapumbavu, hamfikiri hicho kitu. Lazima tubadilike bana, tujue kabisa kwamba tunachokizungumza maana yake ni tuna uwezo. Mimi kama rais wa Chaka Tuchaka tuna uwezo wa kusimama na mikoa sasa. Tukasema oya, watu wa mikoani sikilizeni, watu wa Dar es Salaam wanawadharau sana, wanasema nyinyi ni washamba sana, kwenye matamasha yao msiingie. Hawataingia. Niwaambieni hicho kitu. Tujaribu kubadili hizi kauli zetu, tujue kabisa matamasha yana heshima zake. Lakini kingine tukumbushane tu kwamba sisi wengine hatuwezi zile show za unapewa show moja ni kubwa sawa, unapewa 500,000, hiyo 500,000 ina watu watatu nyuma, ukagawane nao. Mimi nitawezea wapi? Kuna wewe huko hapo mtangazaji, unaweza ukawa unalipwa labda kwa mwezi 400,000, 500,000. Mimi hiyo naingiza kwa nusu siku ambayo inaweza ikawa inakulipa, yaani nusu siku yangu mimi ya kazi yangu inaweza ikawa inakulipa wewe miezi yako mitano minne, alafu bado baadaye unakaa unasema oh, Chaka Tuchaka inakuwaje? Jamani, tuheshimiane. Mimi hili swali limenichosha, na niwaambie tu, ikitokea kuna mtu yoyote ana pesa anataka mimi nifanye show hata chooni, niko tayari nafanya show kwa sababu mimi ni mtafuta hela. Mimi Mr. Chaka Tuchaka nimesema tujaribu kubadilika, tuachane na mambo ya kishamba shamba, tubadilike. Chaka Tuchaka zina heshima yake bana.